Watu kama sikosei, watu wakatoa pesa lakini hawakupata hiyo mikopo. Kaka yangu nimelipokea na mimi ndio nasikia leo. Acha tufuatilie tujue hii kampuni iko wapi na watu gani walifanya. Kama walichukua pesa zenu kinyume na taratibu na sheria, tutafuatilia kisheria mpate haki yenu. Ndugu zangu wa Kalinzi, mimi niseme na washukuru sana. Mwisho, najua vitongoji vingi vya Kalinzi bado vina changamoto ya umeme. Na mwezi ulioisha nilialikwa katika kusaini mikataba watu wa REA na kampuni za kuleta umeme vijijini, mradi wa trilioni 9 kama sikosei, trilioni 1, vitongoji zaidi ya 9,000. Jimbo langu la Kigoma Kaskazini tumepata vitongoji 25. Na katika hivi 25 kwenye huu mkataba wa miaka 3 ni Kagunga, Mwamgongo, Ziwani. Ukanda huu kwa sababu ninayo pale kwenye simu, sijaona kitongoji chochote cha Kalinzi. Lakini mambo mengine ni mahusiano na kuomba. Mimi nitaenda kupiga magoti kwa wahusika watusaidie, watuongezee vitongoji na tuipe kipaumbele Kalinzi, tuongeze vitongoji hapo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.